Shirika lisilo la kiserikali la JHPIEGO kwa ufadhili wa Fauzia Foundation limeona umuhimu wa afya ya mkazi wa mkoa wa Tanga na mateso wanayopata wakati wa kutafuta vipimo vya awali vya uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi na kukabidhi mashine tatu kwa jiji la Tanga, wilaya ya Muheza na wilaya ya Korogwe. Akizungumza wakati wa kukabidhi mashine hizo, mkurugenzi wa mradi wa kuzuia saratani ya matiti kupitia mradi wa JHPIEGO, Maryrose Giattas, amesema lengo ni kuwafikia wanawake haraka ili kupatiwa matibabu.
Kwa majina naitwa Dr. Maryrose Giattas, ni mkurugenzi wa mradi ambao unafadhiliwa na Pfizer Foundation kupitia taasisi isiyokuwa ya kiserikali inaitwa JHPIEGO, ambao unatekelezwa katika mikoa miwili nchini Tanzania, mkoa wa Mwanza, Tanga, lakini vile vile tunautekeleza mradi huu katika nchi yetu ya Zanzibar, Pemba pamoja na Unguja. Sisi siku ya leo tuna furaha kubwa sana kwa kufanya kazi kwa karibu sana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa sasa tungependa sana tukabidhi vifaa ambavyo vitatusaidia sana katika uchunguzi wa kina wa mabadiliko awali ya saratani ya matiti ambao unatekelezwa kwa sasa katika mkoa wa Tanga katika halmashauri tatu ambao ni halmashauri ya jiji la Tanga, lakini vile vile Korogwe pamoja na halmashauri yetu ya Muheza. Tumekuwa tunafanya kazi takriban miezi kama 10 sasa tukitekeleza mradi huu tukishirikiana na hospitali ya rufaa ya Bombo pamoja na hospitali zetu za wilaya ya Muheza pamoja na Korogwe pia, tukifanya uchunguzi huu wa kina. Lakini katika changamoto kubwa ambao tumekuwa tumepata katika utekelezaji wa huduma za uchunguzi wa awali ni wanawake wengi wanaishi kwanza maeneo ambayo sio ya karibu, wanaishi mbali, lakini zaidi ya hapo hawa wanawake wanakosa huduma za msingi ambazo ni huduma za uchunguzi wa kina wa saratani ya matiti, ambao bahati mbaya kwenye vituo ambavyo viko kwenye eneo karibu na wananchi vinakosekana. Kwa hiyo kama mradi tulifanya majadiliano ya kina hapo awali pamoja na kitengo chetu cha saratani ya via vya uzazi na kuona umuhimu wa kununua vifaa hivi. Kwa hiyo tukiangalia kwenye huduma ya saratani ya matiti, kwenye hatua ya mwanzo kabisa uchunguzi inabidi ufanywe kwa kutumia ultrasound, lakini baada ya hapo kwa wale wanawake ambao wanaonekana labda wana vivimbe kwenye titi au wana changamoto zote kwenye titi, basi inabidi wafanyiwe ugunduzi wa kina aidha kwa kutoa sampuli au vile vile kwa kutoa kinyama kidogo kwenye sehemu yenye uvimbe ambao unatumika vile vile kwenda kufanya uchunguzi wa kina kuangalia kama kuna saratani katika eneo la titi. Kwa hiyo kwa siku ya leo mkurugenzi, tunakabidhi ultrasound machine ambao kwenye awamu hii ya kwanza tumeweza kununua ultrasound machine 9. 3 zitapelekwa katika mkoa wa Mwanza, 3 zitabaki hapa katika mkoa wetu wa Tanga na 3 tutazikabidhi katika nchi yetu ya Zanzibar na katika maeneo ambayo kwa sasa tunafanya kazi. Na ultrasound hizi mkurugenzi, moja inagharimu takriban milioni 17, lakini inaenda sambamba na vifaa vingine kwa ajili ya kusaidia kufanya uchunguzi wa kina kwenye titi. Lakini pamoja na hayo vile vile tutakabidhi kifaa maalum ambacho kinatumika kwa ajili ya kutoa nyama kidogo kwenye titi ambao kitaalamu inaitwa core needle biopsy, ambayo mashine hii inagharimu takriban ile sehemu ambayo inatumika kwa ajili ya kushikilia ile sindano ni kama milioni 6, lakini vile vile tunatumia sindano ambazo ni ndefu nyembamba ambayo moja inauzwa shilingi 33,000. Kwa hiyo ukiangalia gharama ya hii mashine ambayo inatumika core needle biopsy kwa ajili ya kutoa kinyama kwenye titi ni takriban shilingi milioni 6, ukijumlisha na tumenunua vile vile sindano hizo ndogo ndogo kama 200 kwa ajili ya kusaidia mkoa wetu wa Tanga.
Kwa upande wake, mratibu wa saratani ya via vya uzazi Wizara ya Afya, Dr. Safina Yuma akaelezea ushirikiano uliopo na JHPIEGO, huku Dr. Mzee Nassoro, mkurugenzi msaidizi idara ya afya uzazi mama na mtoto, akaelezea umuhimu wa vifaa hivyo.
Jina langu naitwa Dr. Safina Yuma, mratibu wa saratani ya via vya uzazi, Wizara ya Afya, Idara ya Afya Mama na Mtoto. Kwa leo hii napenda kuwashukuru JHPIEGO kupitia Pfizer kwa kuweza kufanya kazi vizuri ya kuchunguza saratani ya matiti kwa kuweza kukabidhi vifaa ambavyo vinasaidia katika kufanya uchunguzi wa awali ya saratani ya matiti. Kuhusu hii support ambayo tunafanya naye kazi kwa Wizara ya Afya.
Wizara ya Afya, napenda kuchukua nafasi hii Kushukuru sana mwakilishi wa JHPIEGO kwa msaada ambao umeukabidhi leo wa ultrasound machine ambazo zitasaidia katika kugundua mabadiliko ya awali ya saratani ya matiti. Kama mnavyofahamu, saratani ya matiti na saratani ya mlango wa kizazi zinaongoza katika kusababisha matatizo ya afya ya uzazi, lakini pamoja na vifo. Lakini kwa wagonjwa wanaolazwa Ocean Road kule taasisi ya saratani, saratani ya mlango wa uzazi ndio inaongoza, ikafuatiwa na saratani ya matiti. Sasa sisi kama wizara, mojawapo ya majukumu yetu ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na afya bora. Haswa hasa katika idara ya afya ya uzazi mama na mtoto, ndio haswa tunashughulika na afya ya uzazi mama na mtoto, ikiwemo kupambana na saratani za via vya uzazi. Tunashukuru sana kwamba JHPIEGO mko mstari wa mbele katika hili, na ukiacha Tanga mnafanya kazi pia Mwanza, ambapo pia hizi mashine zimefika kule katika halmashauri tatu kwa sasa na Tanga halmashauri tatu kwa sasa, lakini baadaye nadhani katika halmashauri zote zitagawanywa hizi mashine. Mashine hizi zitasaidia sana katika, kama nilivyosema awali, kuelewa mabadiliko ya awali ya saratani ya matiti na kufanya vipimo mapema na kuwasaidia wakina mama kuondokana na madhila na mateso ya saratani ya matiti, lakini vile vile kupunguza vifo vinavyotokana na saratani ya matiti. Kwa hiyo na mimi leo nitamkabidhi mwakilishi wa mganga mkuu wa mkoa wa Tanga mashine hii, Dr. Joshua. Mashine hii inawakilisha makabidhiano ya mashine nyingine ambazo ziko katika halmashauri za Korogwe na Muheza. Kwa hiyo hapa itakuwa katika jiji la Tanga na itasaidia sana katika kliniki zetu zile ambazo tunafanya utambuzi wa awali wa saratani.
Naye kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Tanga Dr. Gideon Joshua akatoa shukrani kwa shirika la JHPIEGO na kuahidi kutunza vifaa hivyo.
Dr. Gideon Joshua ni mwakilishi wa mganga mkuu wa mkoa wa Tanga. Kwa niaba ya mganga mkuu wa mkoa wa Tanga, ninapenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa wadau wetu JHPIEGO ambao wamekuwa nasi katika mapambano haya ya kukabiliana na saratani ya shingo ya kizazi pamoja na kansa ya matiti. Leo wameweza kutupatia ultrasound machine ambayo ni kifaa muhimu sana katika ugunduzi wa awali wa saratani ya matiti, na tunaahidi kwamba vifaa hivi tunaenda kuvitumia kama ilivyokuwa malengo. Tunatambua kabisa kwamba vifaa hivi vinapatikana kwa gharama kubwa sana, hivyo basi kama ambavyo ametangulia kusema mkurugenzi hapa, tutaenda kuvitumia na kuvitunza ili yale makusudi ya kuweza kutoa huduma kwa Watanzania tuweze kuyafikia kama ilivyokuwa malengo ya awali. Ni vifaa ambavyo tumepewa mashine ya ultrasound, lakini tumepewa na hii ni core needle biopsy kwa ajili ya kuweza kuchukulia hivyo sampuli. Ni vifaa ambavyo kweli vinapatikana kwa gharama kubwa sana. Hapa tulikuwa hatuna. Kwa hiyo hivi vitaenda kusaidia sana tunapoenda kufanya zile program zetu za outreach na kufanya uchunguzi wa awali. Wale ambao tutakuwa tunagundua wenye dalili za awali, basi tutaweza kutumia vifaa hivi kuweza kuthibitisha ama kugundua zile dalili za awali za saratani ya matiti. Kwa hiyo nipende tu kushukuru wadau wetu JHPIEGO kwa kuweza kutusaidia kupata vifaa hivi. Na vifaa hivi kama ambavyo tumesema tutakupigia kwa halmashauri tatu. Amini kwenye halmashauri tatu katika mkoa wa Tanga. Halmashauri ya jiji la Tanga, Muheza pamoja na Korogwe mji. Kwa hiyo tunaamini katika hayo maeneo ni moja ya maeneo katika mkoa wetu ambayo yanaathirika sana na hii saratani ya matiti. Kwa hiyo tunaamini vifaa hivi vitaenda kusaidia sana katika ugunduzi wa awali wa saratani na itakayopelekea pia kuweza kupata matibabu kwa wakati.
Vifaa vya uchunguzi wa awali vya saratani vimekabidhiwa katika halmashauri ya jiji la Tanga, wilaya ya Korogwe na wilaya ya Muheza. Pamela Chaula, Tanga TV.